Ndugu zangu na dada zangu wapendwa, na wasalimu jioni ya leo nikinyenyekea sana kwenu kwa kuwa neema ya Mungu imetutosha tangu kulipokucha, haswa hadi muda huu tumepatana tena, na tumsifu Mungu tukimshukuru. Asanti Mungu wetu na Baba wetu kwa neema yako uliyotufunika nayo hadi wakati huu. Mungu, tuko pamoja kusikiza neno lako, kusikiza sauti yako, kusikiza vile Mungu ungependa tuelewe kupitia neno lako. Ni asanti, endelea na kutufunza. Asanti kwa mafunzo yenye tutakayoyasikia wakati huu. Mungu, ukifanyishana kazi nasi katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako uko mahali hapa, kila mmoja ataondoka na uelewa katika udhaifu wake, na ni katika jina la Yesu Kristo utatunenea. Amen. Karibuni tena na wakaribisha katika kipindi chetu kingine tunachojifunza kuhusu njia za Mungu kwa kuelewa neno lake, kwa sababu neno lake liko pale wakati wowote. Paulo akamwambia Timotheo siku moja, akamweleza katika maandiko yake, hubiri ama waelezee kuhusu neno la Mungu kukiwa kuzuri na kukiwa kuna ubaya. Yaani wakati wowote walisikie neno na walijue wakati wowote. Nena neno la Mungu wakati linahitajika kusikika, sababu kuna wakati masikio hayataki na wakati hawataki kulisikia. Linene ili walijue na walisikie na walielewe. So tuingie kwa kuelewa kwetu katika neno siku ya leo, na tutabarikiwa pamoja. Naona Mungu atatunenea katika kila mmoja kwa udhaifu wake, maana anatujua kwa kila mmoja na udhaifu wake. Ananijua kwa udhaifu wangu, akinena kwa neno lake nitamsikiaje? Anakujua kwa udhaifu wako, akinena kwa neno lake utamsikia vipi? So tunanenewa na neno kwa njia tofauti. Hiyo ndio sababu tunamhitaji Roho Mtakatifu atunenee sisi zote na awe msaidizi wetu kwa kujua kila mmoja anachohitaji. So katika neno letu la siku ya leo tusikie Mungu anavyotaka tujue. Topic yetu inasema mpango wa Mungu katika mwanadamu kupitia Yesu Kristo kama hekalu la matembezi matakatifu. Plan of God in a human being through Jesus Christ as a holy walking temple. Hii ukikumbuka ile topic ama ile view ingine tulisoma kuhusu Yesu Kristo pamoja nasi kule mitaani anaonekana. So usikanisha na hii ya leo, mpango wa Mungu katika mwanadamu kupitia Yesu Kristo kama hekalu la matembezi matakatifu. So tuangalie, hekalu ni pahali patakatifu pa Mungu ambapo pametengwa kando na mambo ya ulimwengu huu. Hekalu ni pahali patakatifu pa Mungu ambapo pametengwa kando na mambo ya ulimwengu huu. Tuanzie hapo ili tuweze kuendelea. Watu wengi ukisikia neno kanisa unafikiria tunakimbianga kufikiria nyumba.
Lakini kanisa Yesu aliyoliongelea ama hekalu Yesu aliyoiongelea, aliongelea hekalu ama kanisa ya uhusiano wa yeye na mwanadamu, Mungu akiwa ndani yake. So mwanzo ndio Mungu anasema yeye ni roho na wanaomtafuta wanapaswa kuwa katika roho na kweli. So hiyo ndio hekalu tunayoiangalia siku ya leo, sio nyumba, sio nyumba. So nataka tuangalie hii hekalu Mungu aliyoitengeneza iwe inayotembea ulimwengu huu, kama vile Yesu alisema enendeni duniani kote. Wacha tuone katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 6:19. Tuone. Au hamjui ya kuwa mwili wenyu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, muliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Yaani ukijiangalia wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa umempokea kama Bwana na Mwokozi, neno inasema au hamjui ya, au haujui wewe ya kuwa mwili wako. Sasa tunajinenea sisi na kunenea wewe, ninajinenea mimi. Au haujui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako, uliyepewa na Mungu. Na Mungu, hiyo ni swali. Wala ninyi si, wala wewe si mali yako wewe mwenyewe, wala mimi si mali yangu mimi mwenyewe. So sisi ni mali ya Mungu, maana mulinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Kumbuka topic yetu, mpango wa Mungu katika mwanadamu kupitia Yesu Kristo kama hekalu la matembezi matakatifu. Hiyo ndio topic yetu. So tuendelee na kujua zaidi, tuangalie 1 Corinthians 10:31. Tusikie. Basi nyumba ambayo ndio wengi wanafikiria ni kanisa, pale ni makutano. Bila utakaso wa mioyo kwanza, makutano ni bure. Yaani bila utakaso kwanza wa mioyo yetu, hata tukutane pale itakuwa ni bure. Tutafute utakaso wa mioyo kwanza, halafu pili makutano. Halafu pili makutano. So tuangalie 1 Corinthians 10:31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Basi mlapo au mnywapo, basi ulapo ama nilapo au tunywapo au tutendapo neno lolote, tufanye yote kwa utukufu wa Mungu. Hivyo ndivyo neno inasema, ili tusije tukawakosesa wale walio karibu na sisi. Msiwakosese Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Yaani kupitia matendo yako Na mambo yote unayoyafanya, ukiwa haujayafanya kwa mapenzi ya Mungu atukuzwe, basi kuna mtu unakwaza na unamtoa katika njia ya wokovu, na Yesu Kristo tayari ako ndani yako. So tuangalie Psalms 139, Psalms 139. Psalms, samahani, Psalms 139 verse 14 says, inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Yajua sana. I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Ah, that's good. Our souls, ama mioyo yetu inajua, ama nafsi zetu zinajua zaidi vile tu tumeumbwa na Mungu. Ndivyo kila saa inatuongoza pale kwa kumsifu Mungu. Yaani ukiwa unafanya kitu akimsifu Mungu, nafsi yako inakuambia, inakuhukumu. Ukiwa unafanya tendo linalomtukuza Mungu, pia nafsi lako linafurahia na wewe, linaweka ukweli ni Mungu unamtukuza. So tuendelee. Tumesikia utakaso wa mioyo kwanza, halafu pili makutano. Makutano ndiyo ya pili pale. So tusikie in the book of Matthew, Matthew 28:18. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo ndio tunasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ulimwengu huu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoyaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ulimwengu huu. Tuangalie katika Ephesians Waefeso 5:18. Waefeso 5:18, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. And do not be drunk. Understand this. Do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Holy Spirit. Ya mwisho ni Mathayo. Ya mwisho ni Mathayo. Mathayo 10:16. Inasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. So behold, I send you out as sheep in the midst of wolves. Therefore be wise as a serpent and harmless as doves. Mpango wa Mungu katika mwanadamu kupitia Yesu Kristo Kama hekalu la matembezi matakatifu. So tushukuru Mungu. Ni asanti Mungu wetu, ni asanti kwa neno lako. Neno lako ni kweli. Sisi umetufanya na umetutenga Yesu Kristo kuwa matembezi matakatifu. Popote tunaenda tunawakilisha ufalme wako. Tusaidie siku zote tunapotembea kuleta heshima katika ufalme wako, katika kusaidiwa na yule Roho uliyetupa Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Share, subscribe and comment. We preach this good news, gospel of salvation together. God bless you. Hallelujah.